Wanakijiji wa Minjilinjili, kama alivyotangulia kusema afisa mtendaji, ili jambo sisi kama uongozi wenu tulishindwa kuamua wenyewe kutokana na uzito wa hilo jambo lilivyokuwa. Tukaona ni vyema sasa tujikusanye kwa pamoja kama wanakijiji ili hili jambo tulijadili, kwa sababu tulijaribu kulifikiri sisi wenyewe, tukaona jambo hili ni zito, sawa sawa na lile jambo lililotokea. Kama mna kumbukumbu mzuri, miaka 3 iliyopita lilitokea jambo kama hili kwa mzee Mkwenji hapa, alipotelewa na mwanawe katika mazingira kama haya, lakini Mungu alitujalia kwa ushirikiano wetu tukapambana, hatimaye Mungu akaweza kutufanyia wepesi, tukampata yule kiumbe na akarudi tunaye, japokuwa alirudi katika naye mazingira ambayo sio mazuri na akili yake sasa ndio imekuwa ya mtihani, lakini tunaye. Hivyo kwa pamoja tukaamua tuwashirikishe wazee hawa kama wazee wa kijiji. Mimi nilikuwa naomba tujaribu kushirikishana mawazo ya pamoja, kila mmoja ana upeo wake wa kufikiri namna ya kuweza kutoa wazo. Naomba tu tukubaliane kwamba kila wazo la mtu mmoja lisiwe linapingwa.
Oi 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 oi. Bora.
Waje.
Vipi dogo? Ondoka.
Kimisho vipi babu?
Mwanangu leo nipeleke leo naenda.
Unaondoka mwanangu?
Nisha mbanga dogo leo mwanangu naenda.
Kila siku mwanangu anakuja anaondoka wewe muda wote.
Leo naenda pale. Nataka tu nipe chuma kidogo.
Anakuwa kama mchawi rafiki yangu.
Nakuwa na seki sitaki nenda.
Yaani kila siku kila boda inakuja kila abiria akikuja unamchukua wewe tu.
Hamna kwa hivyo.
Acha hizo brother.
Hapana, kwa hiyo mwanangu leo itakuwa hapana kabisa.
Yaani kila abiria kwako rafiki yangu mshikaji utaweza. Poa bwana, tutakutana muda wote na saa yote bwana.
Tuongea tu. Wankuma wewe nipange nikupe mao nikiatoka manake unajua time.
Mwisho wake utafika.
Usifanye wai, ukisharudi utanipanga yani wewe usiogope yani. Wewe nikirudi ndo nitakurudisha nitakushia. Wewe utaniachia tunajua lenyewe.
Dogo anazingua kinoma rafiki yangu.
Kwa sababu wewe karibu baba bro, aweze uhakika mwanangu.
Zingua wewe.
Usije ukanipa kiposa.
Ila mwisho wake upo tu.
Hamna noma, usiwaze ni mwanangu sana.
Na pikipiki nayo popote haina uhakika wa safari.
Mwanangu chula chula. Umo saa mimi mwenyewe naenda na umo mwanangu chula chula.
Haifiki popote.
Oh, mwanangu toke.
Hiyo haifiki popote.
Basi hamna noma, hamna swali sana. Mind ya.
Hiyo popote haufiki nayo brother. Lazima ikutilie mashaka hapo kati.
Hiyo hakika bro. Baba mbona
Hakuna uhakika wa safari mzee.
kama moja tu nyumba. Mbona kama majanga baba?
Hakuna uhakika wa safari.
Jomba hilo hapo no. Nafanya mwenyewe ya.
Sasa unazingua kinoma yani. Hapa kwanza sasa hivi haina kikabili yoyote mna kwangu mimi. Yaani sio kwako tena.
Hapana, sio nazingua, ni mimi nishapambana kitambo tu yani.
Sio masiara, yaani wewe kila siku unakuwa wewe tu bwana, wote sisi tunapata tu pikipiki hakuna hoteli yoyote bwana.
Hapana, basi mawiki kausha basi, kausha basi mwanangu mahindi.
Ila ndio hivyo nishakwambia mwanangu, hapa kikabili yoyote sasa hivi kwangu.
Basi baridi barida.
Fresh tu bwana, kwanza achana na mimi.
Hamna noma, hamna noma.
Yaani unazingua snitch kinoma yani. Hapo achana na mimi, yani potea kabisa hii. Kwa vipi babu? Ndio nishakwambia ni wewe achana na mimi kabisa. Hapo hata salamu yako usifanyeje? Yaani sitaki kuipokea. Ndio nishakwambia yani achana na mimi.
Basi hamna noma. Basi poa.
Kausha yani usongee, nitakuja kukuzingua.
Sawa ndugu zangu, tumeelewana wana kijiji? Asanteni. Karibu mjumbe kuelezea story kidogo ili wanakijiji.
Wanakijiji cha Minjilinjili oye! Wanakijiji cha Minjilinjili oye! Napongeza kwa kuitikia hivyo. Napenda kuwajulisha tatizo lililotokea. Mama Mbei ndiye mhusika wa tatizo hilo. Huyu Mama Mbei tangia juzi kati walitoka nyumbani kuelekea shambani. Walipokwenda shambani, sasa wakati wa kurudi, yule mumewe akawa amebaki shambani kule kule, akawa amemwaga kuwa sasa wewe tangulia nyumbani. Akawa ameenda ameelekea kuelekea nyumbani, yule mume akawa amebaki shambani kule kule. Sasa alipofika nyumbani ikawa amepata mshangao kuwa haijawahi kutokea hivyo, kuchelewa muda mrefu sana kurudi. Kwa hiyo akaamua sasa aende shambani kumtazama. Alipokwenda shambani hajamkuta mumewe. Kwa hiyo akarudi nyumbani kwa mjumbe ambaye ni mimi, akanielezea jinsi ilivyo kama ninavyowaambieni.
Kutokana na ugumu wa hili jambo lenyewe, mimi Naomba tujaribu kushirikisha mawazo ya watu mbalimbali, tuone nini tutafanikisha ili kuweza kujaribu kuendelea kumsaidia Mama Mbei. Nafikiri story ilivyokuja tumeielewa wote kwa pamoja, si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Basi niseme karibuni kwa kuchangia mada. Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Wanakijiji wa Minjilinjili oye! Asanteni sana. Mimi wazo langu nilikuwa na wazo tungeenda kwa mganga wa kienyeji ili tujue hili tatizo limetokea tokeaje. Maanake tusiwe tunakaa tu kwa muda mrefu na huyu binadamu wenzetu hatuelewi aliko hadi sasa hivi. Asanteni.
Jamani, wazo lake wangapi wanalikubali na wangapi wanalipinga? Karibu hapo ndugu Machoba.
Wanakijiji wa Minjilinjili oye! Nadhani tumemwelewa pale mwanamama kitu ambacho amekizungumza. Ningependa sana tusikilize ushauri wake, hali ya kuwa tukimwona pale mama ambaye anateseka jinsi alivyopotelewa na mume wake. Asanteni sana.
Karibu ndugu Mchunzi.
Shukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Minjilinjili oye! Mimi nadhani nichangie kidogo kuhusu hao wawili, au mawazo yangu yako tofauti na wao. Mimi nadhani hapa kijijini tuko vijana wengi sana washupavu tena wenye nguvu. Mimi nadhani tungeandamana tu vijana, baadhi ya vijana wenye nguvu nguvu hivi, tuchukue silaha zetu angalau za kujilinda, manake kule ni porini na yule mtu alikopotelea kule ni porini. Tuende tukamtafute kwenye eneo la shamba lake, hakuna asiyokujua. Tukatafute, tuangalie mazingira yanaendaje. Afu zeni tutakuja kutoa majibu hapa nyumbani. Ila tukikurupuka tuende kwa mganga, mimi nadhani hatuko sahihi. Inawezekana mganga akatupangia tarehe bana, kesho kesho kutwa, afu tutachukua muda na yule mtu atazidi kuteseka. Kula tujue anaishi vipi. Mimi mawazo yangu yako hivyo tu.
Minjilinjili oye! Mimi kwa 100% naunga mkono swala la Bwana Mchuzi. Ni kweli kuwa kijiji chetu kina vijana mashupavu wenye nguvu, na hili swala ni swala la kupotea mtu. Tukisema tuende kwa mganga, mganga hatujui vipengele vyake vitakuwaje. Mara sijui kalete jogoo, kalete mbuzi, kalete hichi, siku zinakwenda mtu anaendelea kupotea huko au anaendelea kuteketea, hatujui mazingira gani amepotea. Lakini pia Mama Mbei anaendelea kupata shida. Kwa hiyo nilikuwa naomba tupate fursa vijana tuungane na mimi kama mwenyekiti tuelekee msituni kwenda kumtafuta bwana wake Mama Mbei. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Karibu.
Haya nayosema haya, mimi inawezekana ninaweza nikayakubali kidogo, lakini mimi napenda tungefanya au hawa vijana hawa waende tu huko na sisi wazee sisi tuende kwa nganga. Maana yake haya yote yanafaa. Mawazo yangu mimi hiyayo. Asante.
Minjilinjili oye! Mimi nilikuwa nataka kutoa mwongozo kwamba tupishe mawazo ya wazee yafanye kazi, lakini pia mawazo ya vijana yafanye kazi. Ina maana kwamba tugawane nguvu kazi. Wazee tuwapishe kwenye mawazo yao ya kwenda kwa mtaalamu, lakini sisi kama vijana kwa pamoja tuingie shamba tukamtafute huyo jamaa.
Mnaonaje kuhusu hilo?
Oa, wewe sikiliza nikwambie kitu, umesikia wewe mwenyekiti? Kwa sababu hili mla mgambo nimesikia toka jana, umeona? Watu wanaongea ongea maneno kibao, umeona?
Wewe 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 wewe, nenda huko, nenda huko, nenda huko, usiharibu mada.
Oa wewe dingi kausha basi, mbona kama hivyo? Mimi namuelekeza mwenyekiti wewe. Sasa nikwambie, toka jana mimi nasikia tu la mgambo la mgambo. Oa mtu amekufa, sawa, mtu amepotea.
Unasikia? Wewe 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 wewe,
Oa dingi kausha basi, dingi mbona kama hivyo? Niachie kwanza nizungumzie.
wewe, mimi habari kama hizi mimi unanichafua bwana wewe.
Oa tuzinguane, umesikia?
We
Nitakukata shingo sasa hivi, umesikia? Mimi mwenyewe sasa hivi sielewi.
toka basi, toka, nenda huko, mimi sijali habari hizi wewe.
Hii dunia mimi naona chungu hapa sasa hivi sielewi. Sawa. Kwa hiyo mimi mwenyekiti ninachokwambia, mtu ashaenda huko, ashaenda kwake.
Wewe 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 wewe,
Oh, ameenda kula bata huko, umeona? Alafu ona itakabaliza hapa hakuna hivyo.
hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza, hebu kwanza.
Wewe dingi tulia basi. Sasa sikiliza.
Mimi sikuelewi.
Angalia. Oa, hii saa ngapi unajua?
Unajua sikuelewi mimi.
Hii saa ngapi unajua?
Unajua sikuelewi mimi.
Fanya maajabu mimi nikafanya kuna wazo kama vipi nipe gwede mimi ninyate.
Wewe.
Au vipi?
Mimi hakuna.
Nipe gwede babu ninyate, sitaki kama hizo.
Usiharibu mada bwana, usiharibu mada.
Wewe vipi? Nikupe laana zako nini?
Usiharibu mada. Wewe toka hapa, mimi sikuja.
Ndugu zangu, naomba tutawanyike tukafanye maandalizi, kila mmoja aendelee kwenye shughuli zake, sawa?
Sawa.
Subiri kwa nimwangalie dogo nimcheki hapa. Manake nishakaribia hapa.
Tembeza basi mwanangu, tembeza.
Hela hiyo mwanangu.
Bro, huyo hapa ananicheki.
Hela hiyo mwanangu.
Oh, inakuwaje bro? Ah, sio kali wapi hiyo? Ah, sogea kwa mbele kwa hiyo mwanangu, kwa maeneo hapa sogea mbele kidogo down huku.
Wewe mwanangu mimi nimekusoma basi ndo ninashuka basi. Poa, mwanzo wa majumba kabisa huko. Poa basi nakuja. Oi, oi vipi vijana? Naona mimi good kabisa. Ile kama usafi. Naanza mwanangu hata mwanangu le kama
Mwanangu.
mwanangu mimi ndo nimeingia. Niambie dogo.
Da fresh mwanangu.
Dadangu jana.
Ah, sisi unajua tupo mwanangu, hapa niko nakusikilizia hata ndio lako mmoja mnipeleke kwenye simu nikasema huyu kweli mshikaji, alafu sijaamini hata ni mizondo mwanangu, nilikuwa na mzigo.
Piga kosa mwanangu.
Da fresh mwanangu.
Mimi mgonjwa.
Da.
Mimi na leo.
Kama vipi sasa unajua nini mwanangu? Ngoja basi nipeleke kwanza nikakuitia wewe ngando hiyo basi.
Poa mwanangu basi harakisha, mimi nimekuja tu hali unajua dukani. Pasa tu leta nimalizana naye afu nichomoke.
Da fresh basi mwanangu, ngoja nifanye hivyo basi mwanangu.
Poa.
Ah, wewe dogo vipi? Sio kali. Kama tu wewe mwanangu. Kaka yako yupo pale. Da mwanangu, fanya kwa mpango mwanangu, kanichongola nitakuachia hata buku hapo mwanangu.
Tarusi. Niambie mdogo wangu. Inakuwaje? Mzima. Pia bwana kuna mkaka ana shida kuongea na wewe kidogo. Kwa shikamoo.
Baba.
Mkaka ana shida kuongea na wewe kidogo.
Wewe
Twende tu kamuone.
nizingue.
Ma. Ah, mama kana. Ah, soko hii. Ah. Ndio yule baba.
Ah, huyu. Kwa hapa kijijini.
Unajua nikwambia kitu? Pale kuna mshikaji ana shida kuongea na wewe sasa, sijui vipi inaweza kuwezekana kwenda kumsikiliza.
Mr. Jenkins.
Mimi na msela wangu mmoja anatoka hapo kijijini ambaye sijui vipi unaweza kwenda kumsikiliza kama utojali, lakini kwa kama utojali unaweza kufanya hivyo.
Okay.
Ọ gịnị ka m ga-eji wee kelee nne m ọma? Ọ bụ ego.